폭력과 뺑소니로 고소를 하겠다고 협박하신 걸.
Basi mtazamaji, mwanasheria akaanza kuzungumza. Anasema kuna kesi ambayo imeletwa mezani kwangu. Huyu binti amekuja na meneja wake, anasema kwamba umemtumia katika kazi zako, haujamlipa chochote. CEO Choi basi ikabidi amvute pembeni Chief He. Anamuuliza, wewe mbona sielewi nini kinaendelea?
진짜 모릅니다.
Subiri kwanza bosi basi.
돈 쓰자 그러더니
We tulia.
그러더니
Unajua kabisa huyu Mr. Jang ndo amekuleta hapa, wala sio binti, ni Mr. Jang huyu, mimi ndo nakwambia sasa. Basi unajua huyu jamaa ana wivu sana na wewe lakini nitamalizana naye. We tulia, we tulia. Tulia. Mwamba akamcheki huyo Mr. Jang namna hii, alafu akamcheki na binti namna hii. Basi mtazamaji, karibu sana. Hii ndio episode ya 3, ukinipata moja kwa moja kutokea Boko, Dar es Salaam. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana, tuendelee basi na hadithi yetu tamu kabisa ya mapenzi. Sinema inaitwa I Hate Love, na yachukia mapenzi.
노동법 위반, 납치, 강금.
Sasa kulikuwa kuna haja gani waungane alafu wanipeleke mahakamani?
아니지 않지요.
Unajua kuna vitu vingine bosi, unatakiwa usiviweke sana akilini.
생각해보면 그래.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mr. Jang ameona sasa ni afadhali tuwe maadui, si ndio?
했으면 하세요?
아니 그거야.
Ndio basi, ndio maana nakwambia bosi, vitu vingine usiweke sana akilini.
없으니까 대표님이 무섭지.
Yule mjinga ameshashindwa.
이뻐 보이자, 학생 보이자.
Alafu si unajua tena na mikopo mingi. Kinachomsumbua ni madeni anayodaiwa.
그래 좋아. 다 좋아. 다 좋은데 그 장특대
Lakini kwa nini, yani kwa nini unaruhusu ujinga kama huu unajitokeza? Kwa nini? Unajua sikuelewi wewe. Sasa bosi, mbona unataka tena kugombana na mimi?
그렇게 남의 일에 지면 참 좋은 것 같아요.
Hebu tulia basi tuongee vizuri bosi. Kwa hiyo tunaimalizaje sasa hii? Maana yake sasa bila pesa hapa hii kitu haiwezi kumalizika.
수하고 또 들어와.
Lakini mimi nakuhakikishia, nikipata pesa hii kitu tunamaliza kabisa.
대표님! 상황 파악 완료!
Hatimaye yule mwanasheria alipokuja, basi mwamba akawa amemalizana naye. Bosi, si nilikwambia?
내가 내 취미를 알아야 돼.
Wewe acha ujinga wako. Wewe shida yako ilikuwa ni kutumia pesa yangu tu.
산 엄청 올라 엄청.
Bosi, mimi ndo nakwambia, sio kwamba nilikuwa nataka kutumia pesa yako tu. Kamtazama jicho moja tu hivi.
아무튼 그 장 대표가
Akaanza kupewa story kwamba basi kuna kitu ambacho anafanyaga huyo CEO Jang, anaitwa Jang Sayon. Mara kwa mara anaendaga kwenye kitu wenzetu wanaita hiking, kupanda panda milima. Sasa chawa ambaye anaitwa Chief He anamwambia CEO Choi Sae-hoon kwamba jamaa anaendaga huko kufanya hiking usiku, sijui kwa nini. Yani kila ikifika usiku anaendaga huko. Sasa akaanza kumsimulia story. Anasema siku moja huyu CEO Jang aliendaga huko kufanya hayo mambo ya hiking. Sasa kufika huko porini, sijui ikawaje bwana, akapotea, akawa hawezi kurudi. Mwamba akaanza kusikia kama vile dubu linamjia.
늑대도 만나고 귀신
Sasa kuna nini kinaendelea?
몸 사자
Akiwa peke yake, mara kidogo akamwona binti amemtokea mbele yake. Basi akaanza kulia kama mende.
때는 이유가 뭐
We, kuna haja ya kuigiza kama unafanya kama mende?
상황 파악 못하고
Utatoka nje sasa hivi. Cha kwanza nini kilitokea?
재미도 없고.
Akamwambia alikutana na huyo binti.
재미는 모르고
Kwa hiyo unataka kutuambia anamjua yule binti kabla yetu sisi? Ndio kitu ambacho najaribu kukuambia. Sasa kwa nini ukuwa unaenda kwenye pointi?
파트로 들어가자면은
Sasa ndio ulikuwa unaenda kwenye pointi. Sasa sikiliza story haijaisha.
만난 곳이 바로
Ndipo sasa akaanza kumsimulia kwamba CEO akapelekwa, I mean CEO Jang akapelekwa kwenye hicho kijiji kinaitwa Odesang, kwamba yule binti alimsaidia kumpeleka nyumbani kwake.
TV도 없는 아니지요.
Basi mwamba anakuja kuamka asubuhi namna hii, fahamu zimemrudia, binti yuko busy katika shughuli zake. Ndipo anaamka mwamba mwenyewe CEO Jang Sayon. Binti akiwa anafuafua, Big Boss anamtazama. Basi binti alikuwa amemtendea wema tu. Vipi boss, umeamka? Hapo ndipo basi wakapokeana.
한눈에
Mwamba alipomtazama kama akamuelewa. Binti anatabasamu bila kuelewa kwamba amemvutia mrembo. Na siku ile alimpikia mboga 9 unaambiwa.
손님
Yani hii chakula chote ni cha kwangu.
저 혼자 차린 건.
Mbona ni jambo la kawaida tu, huku kwetu ndivyo tunavyofanya. Sasa unaambiwa Big alipikiwa mboga 9. Hajawahi pikiwa mboga 9. Na anavyopenda kula.
Mbona ni tamu hivyo?
어쩐지 옷을 요새
Kwa hiyo unasema kwamba yule binti alimpikia mboga 9.
오바해서 법무팀 끌고.
Ehe, kwa hiyo yeye anajua mpaka anapoishi yule binti.
대표님도 있어요.
Si ndo kitu ambacho najaribu kukwambia?
에헤이 참네.
Nafikiri leo una ratiba chache. Kama unataka unaweza kwenda na wewe kumsalimia huyu binti kule anapoishi.
그러게요.
Sasa ile habari ambayo inahusiana na ile kesi ikawa imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii.
아시잖아요.
Basi CEO Choi anamwambia, unaona ujinga ambao unajitokeza? Hizi habari sasa angalia zinazagaa. Bosi, niachie tu hii kitu.
그렇게 정성을
Hawa Global mimi nitawafuata, tunawajulia.
안 그래도 왜 안 그래?
Unajua hawa ndo kawaida yao. Kitu kidogo tu lazima wachapishe kwenye mitandao. Sasa lazima niwaoneshe kwamba wewe una mamlaka na una nguvu za kutosha. Bosi yake kumtazama tu namna hii, alipiga hivi, alipiga kona chap.
어르신 된다고 배웠어요.
Sasa siku ile nini ambacho kilitokea? Jana ulikuwa umeogopa, lakini mimi huaga naishi huku kijijini. Kumbe wewe ndio ulionisaidia.
왈 현금이면.
Karibu sana, wakati mwingine unaweza pia kuja kutuona, kuja kutusalimia.
전
Unaweza kuja kuwasalimia.
코리아?
Basi ndipo ambapo mwamba huyo aliporudi mjini kaenda kuchapisha katika mtandao akijaribu kutafuta tafuta juu ya taarifa mbalimbali zinazohusiana na lile eneo.
대박이야!
이게 뭐가 대박이야 도대체?
Kitu gani kinaendelea?
캐릭터잖아.
Kwamba unasemaje?
애써 캐릭터 필요 없이.
Wanataka kumsaini? Mbona sisi ndio wa kwanza ambao tulikuwa tumemtumia kwenye shughuli zetu?
아, 이 형 진짜.
Sasa na wewe umeanza kuchanganyikiwa.
그게
Hapo basi ilibidi kama kawaida CEO Choi kwenda kwa mshikaji wake. Mimi namuita Selemani ama Sele. Maana yake jamaa kichwa chake yani namna fulani hivi. Sasa angalia, anazungumza na mtu lakini kwenye karatasi zake pale yeye anachora tu mizigo tu.
다 생각했었어. 어?
Yaani hii kazi mimi inanichosha wakati mwingine nashindwa kuelewa kabisa.
앞으로 나아갈 길이 안 보이는 거지.
Sasa wakati anazungumza na mgeni, yeye ndo kwanza anachora mizigo yake tu.
근데 내
Hivi wewe una akili timamu? Sasa akaanza kumuelezea. Sema nilimwona mtu mrembo ambaye sijai muona maisha yangu yote.
유기농, 야, 유기농
Sasa kwamba na wewe umemwona mwanamke umempenda au?
메시지 끝판
Nataka nikwambie tu huyu mwanamke jinsi alivyo.
번에 유기농,
Mtoto fulani hivi, yani ukimwona kama vile hajawahi kutenda dhambi.
어? 애 존재 뭐 설정
Halafu nakwambiaje? Ni mtoto fulani hivi ambaye hata huku town kwenyewe sio mambo yake. Anaishi huko kijijini kabisa.
되나 궁금해.
Sasa mimi ndo nakwambia. Sasa nilikuwa nataka kumsaini kwenye biashara yangu. Kuna mshenzi mwingine ananifuatilia. Sasa kamuuliza nini ambacho unasubiria? Ukiwa unamaanisha nini?
왜 안 해?
Jamaa akamwambia sasa si uende umfuate. Yani mimi nimfuate mwanamke?
이게 사람이라 요즘 아무리 연애
Daktari akacheka. Kama umempenda mwanamke, nini ambacho kinakufanya unasubiri?
되고 싶은 건
Wewe unaweza kwenda kumfuata na mkazungumza. Wewe unaniambia sasa mimi nimfuate mwanamke, unataka anione kama mimi nampapatikia, si ndio?
형은 내가
Hebu nisikilize. Mimi ni bosi mkubwa, sawa bana? Siwezi kwenda kumfuata mwanamke eti kama yule naanza kuongea naye.
아니야.
Sasa kama sio muhimu kwa nini ulikuwa unanisimulia?
네가 잘 몰라서
Wakati mwingine na wewe unajikuta tu umejizungumzisha hapo, mwisho wa siku nakushauri unajifanya utaki.
아니야. 난 그냥
Ndio kitu nakwambia sasa. Kama ikiwezekana, hebu nivumilie kidogo. Nivumilie kidogo. Basi daktari kumsikiliza jamaa, kuna vitu vingi vikamjia kichwani kwamba siku moja na yeye akifanya kazi na huyu CEO Choi atakuwa superstar. Sasa najiona jinsi ambavyo atakuwa amevaa macheni nini. Akili yake ikarudi pale ofisini.
겉봐.
Umeona eh? Kama kawaida.
당분간 뭐다.
Haya basi mimi nina mambo mengi bwana, itabidi niondoke.
괜찮겠어?
Kwamba sasa unaenda wapi? Wewe ulikuwa umenishauri nini kwa?
나야.
Subiri bana.
무슨 일 있으면 꼭
Hawa ni washikaji huwa wanapenda sana kupiga story. Sasa mwamba akafurahi kinoma kwamba leo kampatia jamaa.
말이야. 그
Kitu gani kinakuchekesha hapa? Sasa alikuwa ameshachukua kitu yake kushangilia baada ya kuona amefanikiwa. Kama nilivyokuambia, mwamba huyu anasimamia kiwanda cha burudani pale Korea Kusini. Basi leo alikuwa upande huu ambao kuna vijana na wasimamia kwenye mambo ya muziki. Basi wametoa ngoma yao mpya, kwa hiyo bosi ameitwa pale asikilize ikiwa itamvutia. Sasa ngoma hii ilikuwa inahusu mambo ya mapenzi. Akazima.
별론데.
완전 괜찮.
Mimi sijaipenda hiyo ngoma.
아니 근데 이런 것도 좀 괜찮지 않나요?
Sikukwambia sasa nyinyi mmechagua hii ngoma tu hivi. Bosi, mimi nilijua hutaipenda.
없댔지?
Nyinyi mnaimba mapenzi.
성으로 쓸 거면 차라리
Ina maana hakuna vitu vingine vya maendeleo mnaweza mkaimba katika nyimbo zenu.
사는 것도 힘든데 늘 돈 내고 듣고.
Hii ngoma achana nayo. Sitaki tena msije mkaitoa popote pale. Sawa bosi, tumesikia, tumesikia.
이제 가셔야 될 시간입니다. 우리
Lakini bosi, wakati mwingine tunabidi tuchanganye changanye kidogo.
스케줄
Hizi za mapenzi ndo zinatamba sasa hivi. Lakini jamani twendeni. Bosi akuwasikiliza huyo akasepa zake. Huyu big boss bado ni kijana mdogo, hajawahi jiingiza kwenye mambo ya mapenzi kabisa.
내가 괜찮은
Sasa wakawa na mind chawa yule anaitwa Chief He.
우리 대표님이
Wewe si unaona bosi huyu taratibu taratibu tunamshawishi.
조금 수정을 하던지.
Mimi nitaongea naye, ataikubali tu ile ngoma. Yaani natamani nikunyofoe macho yako. Hivyo unanichukuliaje kwani? Sisi tumepoteza nguvu yote, tumetengeneza wimbo alafu inakuwaje? Ndio maana nikamwambia nipe muda kwanza basi.
얘 봐라.
Tulia Biki, nitafanya mambo. We, twende.
가요, 갑니다.
Nakuja bosi.
나는 발라드 쓸
Haya basi tutaongea baadaye, umesikia? Tulia, acha kuwa na haraka. Hao ndio madirector wenyewe waga wanafanyaga hizo kazi za kuwatengenezea video wasanii wao katika kampuni hii na mambo mengine. Unaona pale kumeandikwa Media Lab.
현장에서 보충
Sasa bosi nikwambie, ngoma kali sasa hivi ni mapiano nini, ngoma zinatoka yani zinatamba nini. Kwa machalio wametisha mbona? Unanielewa bosi? Sasa kajisawa akamshika. Alikuwa wakati huo anaelekea kwenye mkutano mwingine, kama jinsi unavyoweza kuona ana mambo mengi kweli kweli.
영 나이
Pale basi wakaanza kufanya presentation kuhusiana na masuala ya mamodo na nini. Siku ile mkutano ulikwenda namna hiyo. Karibu sana bosi.
저 위에 저
Huku ndo kule kijijini sasa wanapaita Odesan.
아무도 사는 사람이 없.
Wewe nenda, huyo binti yukogo katika hicho kijiji huko anaishi tu peke yake. Sasa ukitoka kwenye kile kijiji kule juu lazima upite katika huu mtaa hapa ambapo ndo kuna container kubwa, kuna duka kubwa.
가문의
Basi wakawa wanaanza kuzungumzia kuhusiana na huyu binti kwamba kwa sababu huyu binti angalau alipiga picha chache na sisi, watu wameanza kumzungumzia kwamba sisi tunafanya naye kazi.
없고 의미도 없는 하고요.
Big Boss akawa anasikiliza. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri, kama ikiwezekana bosi, hebu tazama eneo ambalo huyu binti anaishi.
다이어트로 들어가 집에서 키운 야
Kwanza kabisa historia yake inaonekana alikuwa anaishi na babu yake zamani. Babu yake akaja akafariki.
주민들에게 아주 평이 좋다고.
Sasa tangu babu yake amefariki, huyu binti anaishi tu peke yake. Hii nafikiri inaweza kusaidia kwa sababu pale kijijini kuna kijana mmoja tu ambaye ni jirani yake, ndio anakuaga anajiweka karibu sana na huyu binti.
그리고 일영 씨도 그 할아버지랑 같이 사는 동안
Sasa ukiangalia huyu kijana mwenyewe hafanyagi issue kama ambazo sisi tunafanya.
알고 있고요.
Kwa hiyo mimi nafikiri tunaweza tukaenda tukamchukua huyu binti na tukamshawishi akasaini mkataba, tukampa sehemu ya kuishi.
우리가 유일영 씨를
Kama jinsi ulivyoona katika sehemu ya picha zake, ni mtu mzuri ambaye tunaweza kumtumia, ukiachana na ukorofi wake, kama jinsi alivyombambika bosi wetu bonge la ngumi. Bosi akakumbuka ile ngumi, anaona mbona kama kizunguzungu kinamjia. Sasa anakumbuka hata wakati akizungumza na yule binti, binti alikuwa hamuelewi kabisa. Basi wao wakiwa wamemaliza kufanya presentation yao, Big Boss wakati alikuwa na mawazo mengi sana, anashindwa kujielewa tangu alipomwona yule binti. Akilini mwake binti yule bado hajatoka kabisa. Sasa hajajuaga mambo ya mapenzi kwa sababu hajawahi kujihusisha nayo.
를 내놓으라고
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho mlikuwa mmeniitia hapa.
싶은 게 아니야. 어떻게 알아오라고 한 거 아니야?
Sina kuuliza wewe. Hauna maelezo mengine ya maana, ni kuongea tu vitu vya kijinga. Ondokeni! Basi wakatimuliwa wote, yani unaambiwa wanachomoka. Bosi basi akachukua gari yake faster sana, akaenda kwenye kile kijiji kinaitwa Odesan. Sasa alitaka kwenda kujua na yeye mambo mengi zaidi kumhusu yule binti. Basi alipofika akasema hapa kijijini mbona pametulia namna hii? Akaona kuna jirani mmoja amekaa pale. Huyo ndio mangi wao pale kijijini.
뭐 우리야 뭐 또 받아주.
Oya kijana, vipi? Watu wengi tu wanakuja hapa. Mwandishi wa habari alikuja pia hapa.
우째
Kama ukitaka nenda tu. Ni binti ana roho nzuri sana.
그 집 알아.
Anapenda watu, hana shida yoyote na ni mtu ambaye hana tabu. Ukitaka chochote kwake, kama anacho atakusaidia, kama hana atakwambia.
한 만배 이뻐.
Tangu baba yake alipofariki hajataka kamwe kuhama huko milimani.
이뻐.
Nishamwambia kama ikiwezekana tungempangishia nyumba huku maeneo ya mjini. Sasa anang'ang'ania kukaa tu huko mlimani. Nenda mwenyewe ukajionee. Sasa aliambiwa kabisa usiende huko na gari, hakuna barabara ya kwenda huko na gari. Kafika mahala fulani, CEO hawezi tena kupita na gari yake.
진짜
He, kumbe kweli huko porini hamnaga barabara. Basi ikabidi ashuke. Kaanza sasa kupiga mguu. Ladies and gentlemen, CEO anajipata sasa anaelekea huko juu milimani. Mitaa ya Odesan ni kijiji kwa wale wanaoishi maeneo ya Tanga kule, kuna maeneo yana milima mikali ambayo basi kuna mashamba ya chai wanaita East Usambara. Basi katika milima ya Usambara huko kaskazini mwa milima ya Usambara, nafikiri ndio hivyo Eastern Usambara. Basi kuna maeneo yako namna hii, miti ni mirefu, alafu kuna mawe makubwa. Sasa amepanda milima mpaka basi kafika mahali, Mungu wangu, nimekuja huku kufanya nini mimi? Mbona najuta? Haya, nimechoka. Mkononi hapo, jinsi unavyoweza kumwona, ameshika karatasi ya mkataba. Sasa amefika mahali haoni nyumba tena. Ilibidi apige kelele kwa nguvu sana akiita jina la Yiru.
Ira, binti yule ambaye basi amemfuata huko. Utakumbuka mara ya mwisho alionana na binti kwa namna ambayo walikuwa wamemshtaki yeye pamoja na CEO Jang, lakini tumejua mbaya pale ni CEO Jang ambaye basi kwa sababu aliwahi kusaidiwa na binti wakati ule huko porini, basi alijifanya ni kana kwamba anamfahamu binti, akaamua kumtumia binti ili kumgeuka jamaa ambaye basi ni CEO Choi. Basi acha tuone atafanikiwa kukutana na binti, maana yake mpaka pale alikofika tayari amekwisha potea. Mtazamaji, basi tukutane katika episode ya 4. Asante sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer.